Jukumu la kuendeleza kuimarisha muungano huu liko mikononi mwetu na hasa kwenu vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nimesema nina fahari kusema kwamba nchi yetu kwa sasa ni imara, yenye amani na utulivu. Nimeacha neno mshikamano, na hapa ndipo nataka vijana tutafakari neno mshikamano. Tunavyokwenda hivi, mshikamano wa Watanzania unaachia polepole. Nadhani vijana mlioko kwenye mafunzo mmeambiwa haya, na nitakapofungua kongamano wakufunzi watalisema hili. Twendeni tutafakari sana mshikamano wa Watanzania. Na unaachia katika ngazi gani? Unaachia katika ngazi yenu vijana. Ngazi yenu vijana, mshikamano wa Watanzania unaachia polepole. Niwaombe sana vijana. Tumemsikia shekhe hapa anasema hata vitabu vya dini vimesema tumewaleta ili mshikamane wala msifarakane. Sasa vijana sasa hivi mnakuja na maneno tofauti. Kuna maneno yanaitwa shoti, kuna maneno sijui yanaitwa nini. Mnakuja na vitaminology vidogo vidogo vya kufanya mbaguane, muachane, msishikamane. Hili nalikemea sana vijana wangu. Niwaombe sana, rudini kwenye mshikamano. Msiharibu nchi yenu. Kamataneni, shikamaneni. Mkishikamana adui hana nafasi ya kupita, lakini mkikubali kutenganishwa adui mnampa njia apite. Kwa vijana wangu, tushikamane ili Tanzania ibakie kuwa moja. Nimeona mmoja anawafanyia wenziwe mikono hivi. Inabidi twende na mshikamano na tufanyeje? Tupendane. Tupendane.